Kila mmoja anakuwa na mipango yake mahususi na maalum kabisa katika maisha yake. Haijalishi ataitimiza kwa muda gani, lakini mara nyingi huwa tunajiwekea malengo. Na malengo yapo ya muda mrefu na yapo ya muda mfupi vile vile. Kwenye upande wa wanauchumi ambaye amesoma kidogo ama anafahamu ama anauelewa kiasi wa uchumi, utakuja kugundua kwamba kuna mipango ya muda mrefu ambayo inatekelezwa kwa muda huo kuanzia muda mrefu kuanzia miaka 10, 20 mpaka 50, lakini mpaka 100, malengo ya milenia hayo. Lakini hiyo mipango ya muda mrefu huwa inagawanywa katika kipindi kidogo ama vipindi vifupi vya mipango ya muda mfupi ambayo inagawanya katika phases tofauti tofauti. Kwa mfano, kama una mpango wa miaka 10, basi utaugawanya katika miaka 5. Na vivyo hivyo hata kama una mpango wa miaka 100 utaigawanya katika phase ya miaka 10 10, then miaka mitano mitano mpaka miaka 2 wakati mwingine. Sasa msanii kutoka Bongo Flava mwenye tuzo ya BET pekee kutoka Tanzania, Rayvanny, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako tunafahamu yuko nje ya nchi, ambako anaandaliwa pia, anajiandaa kwa ajili ya tamasha lake huko ama kwa ajili ya show ambayo anatarajiwa kwenda kuifanya huko. Aliandika kwamba kila ambacho nilikuwa nikikiota ama nikikiwaza kije kutokea kwenye muziki wangu, Mungu anafanya kweli. Anasema mengi mazuri yanakuja on God. Kwa maana hivyo kwa Mungu yeye anaamini. So hii ni habari njema sana kwa wapenzi wa Rayvanny, Vanny Boy, lakini pia Next Level Music kwa ujumla. Itakuwa ni sehemu yao ya furaha kupitiliza, kwa sababu jamaa anasema kila alichokuwa kikiota na kutamani kitokee katika muziki wake ni kama vile Mungu anafanya kweli na kinatokea kama kilivyo, huku pia akitoa ahadi kwa mashabiki lakini pia na wafuasi wake kwamba wakae mkao wa kula, mengi mazuri yanakuja. Imagine hii taarifa inatoka akiwa nje, huenda labda kuna korabo za kimataifa ambazo amezifanya akiwa huko nje, na huenda kuna ujio wake mwingine wa kitofauti kabisa. Wakati tarehe 8 atakuwa na show nyumbani kwao kabisa Mbeya, na atakutana na mashabiki zake huko katika viwanja vya 88 Mbeya, mahususi kabisa katika sherehe za 88. Ninamaanisha Rayvanny, lakini tumwombee kila la heri hata kama hatujajua ni nini kinachokuja, kwa sababu akitoka yeye tumetoka Tanzania, na akiwakilisha vema heshima inarudi nyumbani. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Umependa video hii? Tuandikie hapo chini, maoni yako ni muhimu zaidi, lakini pia mshirikishe ndugu jamaa na rafiki kwa kushare naye hii video na kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, huku Instagram na Facebook page yetu vyote tunatumia jina la Hatua TV.